Akiongea wakati wa kikao cha kupanga maendeleo ya kaunti ya Embu, waziri wa shughuli za uchimbaji madini, ujenzi wa nyumba na ustawi wa miji Raymond Kinyua alisema lengo la serikali ya kaunti ni kuimarisha maisha ya wananchi na njia pekee ya kufanya hivyo ni kukamilisha miradi itakayowafaidi.
Any project that has public interest will be completed by her government. And therefore, as part and parcel of the budget making process, an evaluation is being done, an analysis of the stalled projects, bearing in mind value for money.
Aliongeza kuwa wako katika harakati za kukagua umuhimu wa miradi iliyokwama kutoka kwa serikali ya awali, huku wakitilia maanani pesa zilizowekezwa katika miradi hiyo.
We also want to ask ourselves, why were those projects not completed? And any time we feel that there's value for money and that project is for the public good, then Her Excellency has given us direction that those projects must be budgeted for and must be completed to benefit mwananchi.
Kiongozi mmoja kutoka eneo la Mwea, Sila Mwaniki, aliipongeza serikali ya kaunti kwa kuandaa kikao hicho, akisema hiyo ndiyo mara ya kwanza kwa serikali ya kaunti kufanya hivyo katika kaunti ndogo na wadi.
Kama ni ile miradi itapatianwa, ionekane ile nafasi imepatiwa hiyo period, waangalie waone hiyo miradi imekwisha within a period of one year, wasije tu tunaenda next year na tunakuwa kazi yetu ni kufanya carry forward.
Aliutoa wito kwa Gavana Mbarire aweke umuhimu wa kwanza kwa miradi iliyokwama na yenye manufaa kwa wananchi kama njia mojawapo ya kuhakikisha suala la miradi iliyokwama halishuhudiwi tena katika kaunti hiyo.
Nina hakika with the new administration they will change the attitude of loading the projects. Maoni yangu ni kuomba kwa CS na ma CEO wetu wawe people who are honest to the people, transparent, na waangalie waone wamemsimamia gavana kazi yake ifaulu.
Mwaniki aliwashauri mawaziri wa kaunti, makatibu wao na wakuu wa idara mbalimbali wahakikishe wanatekeleza kazi zao kwa uadilifu na uwajibikaji kukuza imani ya wananchi. Fredrick Wambua, Undugu TV.